Kufuatia taarifa ya kukosekana kwa dawa katika vituo vya afya nchini, serikali yenyewe imetoa hofu wananchi na tayari imekwisha chukua hatua dhidi ya changamoto hiyo. Gwalugano Mwakalobo anakuja na taarifa zaidi.
Kila anayekwenda kutibiwa kwenye hospitali za serikali, matarajio yake ni kupata matibabu sahihi yanayoambatana na dawa, lakini siku za karibuni kumeripotiwa kuwepo ukosefu wa baadhi ya dawa katika vituo vya afya nchini. Moja ya taasisi zilizotoa matokeo ya tafiti za upungufu huo ni shirika la Sikika ambalo katika taarifa yake kwa vyombo vya habari lilisisitiza usahihi wa taarifa yake inayoonyesha upungufu wa dawa MSD kwa asilimia 47. Kutokana na taarifa hizo kuzua taharuki kwa jamii, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee Dr. Hamisi Kigwangalla amezungumza na Clouds Habari na kubainisha upungufu wa dawa katika vituo vya afya na si kutokuwepo kama inavyodaiwa.
Hivi tunavyozungumza, kwa asilimia takriban 53 ya dawa 135 ambazo zipo kwenye essential medicines list, kuna orodha ya dawa muhimu ambayo imewekwa na Wizara ya Afya. Sasa orodha hiyo ina dawa 135. Katika 135, asilimia 53 ya hizo tunazo kwenye nchi.
Moja ya sababu zinazoelezwa kuchangia dawa kupungua ni bohari kuu ya dawa nchini MSD kucheleweshewa fedha kutoka serikalini, Waziri Kigwangalla anaeleza.
Kuna ucheleweshaji wa pesa kutoka serikali kuu kwenda kwenye taasisi ya MSD, lakini ucheleweshaji huo umeisha Ijumaa.
Je, serikali imepanga kuchukua hatua gani kuhakikisha inakabiliana na upungufu wa dawa katika vituo vya afya nchini?
Kwa Panadol, kwa sababu ni dawa inayohitajika kwa wingi na kila siku, tayari tumenunua maboksi 137 ya dawa, 137,000, not 100, 137,000 kwa Mansur Daya.